Ambayo watu fulani wanayasubiri. Kwa hiyo kwanza ni lazima tufe kwa habari ya utu wa kale. Utu wa kale maanake ni zile tabia tulizokuwa nazo kabla hatujampokea Kristo. Ni tabia zinazotokana na mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima na vitu vingine ambavyo vimesoma pale kwenye Galatia sura ya 5. Hivyo vinatakiwa kwanza viondoke, ndipo Yesu aweze kukujaza kile ambacho amekusudia kukijaza. Kwa kila unapokutana na Yesu lazima ukubali kufa kwa desturi zako za kwanza kabla yeye hajakujaza kile ambacho anataka akijaze ndani yako. Mchakato ni huo kwa kila mtu. Kila anayekutana na Yesu lazima kwanza akubali kusalimisha desturi zake za kwanza. Lazima akubali kusalimisha utamaduni wake wa kwanza. Lazima akubali kusalimisha heshima yake. Lazima akubali kusalimisha kile ambacho alikuwa anakithamini, ndipo nafasi ipatikane kwa Yesu kuweza kuwekeza kile ambacho anataka awekeze kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu. Kila mtu kwenye huu ulimwengu ambaye amezaliwa mwanamke amebebeshwa kitu fulani ambacho ni majibu ya matatizo ya watu. Kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke katika huu ulimwengu amebebeshwa majibu ya matatizo ya watu. Sasa hivi tumekaa hapa, mtumishi wa Mungu anarekodi hapa kupitia hii simu. Lakini unajua kwamba hii simu ni ilianza kwa mtu mmoja akawa anafikiri namna gani ya kuwasaidia wanadamu waweze kuwasiliana. Unafikiri tu ni ilikuwa limetokea bahati mbaya. Hicho kitu Mungu alimuumbia ndani kwamba kupitia wewe unaweza ukaleta ubunifu ambao ukaisaidia dunia ikawa inawasiliana kupitia simu. Hebu fanya tu, ukaa chini tafakari kidogo tu. Uko hapa saizi Kimara, uko hapa Mbezi, unatuma message, mtu yupo Tanga, habari, dakika hiyo pap inamfikia, salama, anakujibu tap. Hiyo ni kitu cha kawaida hiyo. Kwa hiyo hicho kitu Mungu aliweka, kila mtu ambaye Mungu amemleta katika hii dunia amepewa majibu ya matatizo ya watu. Kwa kuna wakati utafika ambapo hicho ulichobebeshwa na Mungu kinatakiwa kianze kufanya kazi. Mabalasi yalikaa pale kwa desturi, walikuwa wanayapita wayaoni kama yana thamani, lakini siku kuna harusi na divai ikaisha, hapo ndipo mabalasi yalipokuja kazini. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake kuna kitu ameumbiwa na Mungu ambacho ni yeye mwenyewe anaweza akakifanya. Mimi sasa hivi nikilazimisha kufanya kitu ambacho anakifanya mtumishi, sitaweza. Nitalazimisha, lakini nitafika mahali nitasema inatosha. Kwa sababu yeye hicho hicho alichokiumbiwa na Mungu, akikaa vizuri na Mungu, ndivyo ambavyo anampa nafasi Mungu kudhihirisha majibu ya matatizo ya watu. Kwa kila mmoja aliyekaa hapa leo amebebeshwa kitu na Mungu ambacho dunia inasubiri. Ndio maana ukisoma ile Marko nafikiri sura ya 16 alaambia, ngoja niangalie ile kitu. Mstari wa 15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa, vyote vinafuata pale chini. Kwa kila mtu ambaye anampokea Kristo, kuna namna ambavyo dunia inasubiri kila alichokibeba kiweze kutatua matatizo fulani fulani. Leo mimi na wewe tumekaa hapa tunaihubiri injili, tunafurahi. Kumbuka hii injili ambayo sasa hivi tunaienjoy, tunaipata kirahisi namna hii, ilianza kwa gharama kwanza yeye mwenyewe aliyoileta ambayo ni Kristo, ilimgharimu uhai wake. Ilipomgharimu uhai wake, alipofufuka, yani shetani kwanza alitengeneza mchakato wa kumuua. Alipoona haitoshi, Akatengeneza na mchakato wa kuhakikisha kwamba anazuia habari za kufufuka kwake hazienei. Unajua Ukristo tulionao, Yesu angeishia tu kwenye kufa, tusingekuwa nao. Kwa sababu imani yetu kama Wakristo tunaamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka ili tupewe haki. Kwa hiyo ikiwa tu angeishia kwenye mauti asirudi kuwa hai, ile tusingeweza kuenjoy uzuri wa Kristo tunaoenjoy sasa hizi, kwa sababu alikufa akatuondolea ile hali ambayo shetani alikuwa anatutesa nayo, mauti. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akalipa gharama za mauti yetu ili kuje kufufuka kwake na sisi nasi tupate kuwa hai tena. Kwa hiyo shetani alipotengeneza mazingira ya kumuua akaona haitoshi, alipofufuka naye akawalipa watu rushwa ili wasambaze habari kwamba ni muongo, hajafufuka. Na kuna imani fulani, dini fulani, mahali fulani na yenyewe imekubaliana na huo uongo, haiamini. Yenyewe kwanza haiamini kwamba Yesu kwamba alikufa, inaamini mtu mwingine alichukua nafasi yake. Kwa huo ni uongo ambao shetani miaka na miaka, miaka 2000 iliyopita alikuwa akitembea nao kuhakikisha kwamba anazuia hii injili ambayo mimi na wewe tunaisikia leo isiweze kutoka na kuwafikia watu. Ikiwa hiyo haitoshi, alipoondoka yeye ambaye alianzisha hizi habari njema ambayo ni Kristo, akawacha watu 120 pale Yerusalemu, wakaomba, wakajaza Roho Mtakatifu. Shida ikaanzia pale. Wakawa wanatishiwa kila siku asiendelee kuhubiri habari njema. Yaani sisi tunatembea tunamhubiri Kristo, watu wa serikalini kinachowauma ni nini? Kwa hiyo shetani alikuwa na mpango huo kila wakati kuhakikisha kwamba anaua hizi habari za Kristo zisitufikie leo. Ashukuriwe Mungu ambaye kadiri anavyoongeza vita ndivyo ambavyo ushindi unavyoongezeka. Siku ya kwanza pale Yerusalemu Roho Mtakatifu alipowashukia, Petro akapiga injili, watu 3000 wakaokoka. Alipoona haitoshi, sura ya 4, yule ndugu ambaye alikuwa ameponywa katika mlango mzuri akapigwa tena injili kwenye ile sura ya 4 ya Matendo ya Mitume, watu 5000 wakaokoka. Yaani kadiri anavyoendelea kupress ndivyo ambavyo anavyotufanya tunatanuka. Yaani uzuri wetu ni kwamba ukitubana ndivyo anavyotustawisha, ukitutesa ndivyo tunavyozidi kung'aa. Ndio uzuri tulionao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ambayo tunaenjoy saa hizi imetembea kwenye mabega ya watu wakiteswa na kuumizwa, lakini hawakukubali kuwakata tamaa, kuiachia katika mikono ya shetani. Waliendelea na kuendelea mpaka leo tunaenjoy. Walipotoka pale, wakati Paulo yuko busy anaua Wakristo na siku hiyo amepewa nyaraka kwenda kuua Wakristo, Yesu akakutana naye njiani akamwambia, mbona unanitesa? Yesu akamwambia, kwa nini unatesa Wakristo? Akamwambia, unanitesa kwa sababu sisi Mungu anapotutazama anamtazama nani? Kristo. Anapotuona sisi, Mungu anamuona nani? Kristo ndani yetu. Shetani pia anapotutazama anamuona Kristo ndani yetu. Ni sisi tu wenyewe tukijitazama tunajiona. Yaani sisi tukitazama tunaona tu matatizo. Ah, sasa matatizo yatatoka lini? Lakini Mungu akitazama anaona kabisa huyu Kristo yuko ndani yake. Shetani akitazama kabisa anaona huyu Kristo yuko ndani yake. Ndio maana kila wakati anakutengenezea mazingira umkosee Mungu ili kwamba yule Kristo aliye ndani yako asiendelee kufanya kazi. Yaani kwa nini kama shetani anaamini kama sisi tunavyoamini kwamba tuko peke yetu, ana shida gani ya kuhangaika na sisi? Anajua kabisa tulichokibeba ndicho kinachomnyima usingizi usiku, na tulichokibeba ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kwa hiyo kila wakati anapambana kuhakikisha kwamba Kristo aliye ndani yetu hatumpi nafasi, tunajiweka sisi wenyewe kwenye nafasi ambayo anatakiwa Kristo akae. Kwa hiyo Paulo wakati yuko busy anawaua Wakristo, Yesu akamwambia, mbona unanitesa? Pale pale Paulo akaokoka. Hapo sasa ndo vita vikageukia upande wake. Yesu alikuwa anaua wenzake, wakaanza kumtesa na yeye. Na kadiri alivyokuwa akimtesa ndivyo alivyokuwa akizidi kwenda juu. Chapa injili hiyo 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 Asia na mataifa mengi hapo katikati, yote alikuwa anahubiri Paulo. Na kutoka kwenye maumivu ya wale watu wakaondoka wao, wakaja wengine tena wakitetea hii injili ya kwamba isiishie tu na wao, bali kizazi kinachofuata kiendelee kuhubiriwa habari njema. Roho Mtakatifu akitenda kazi pamoja nao, akiwawezesha katikati ya maumivu makali waliokuwa wanayapitia, ili kwamba injili ile iwafikie watu wote, kutoka kwa wale waliokutana walioishi na Yesu, wakaja kina Paulo na watu wengine ambao kumuona Kristo, wakaendelea wakaendelea mpaka ikafika mahali ambapo injili ikatufikia na Sisi haikuwa rahisi, iliwagharimu watu uhai wao kuweza kuipata hii injili ambayo tulionayo saa hizi. Kila usiku na mchana kuzimu inapambana kuzuia habari njema ya Kristo isiwafikie watu wote. Imepambana kuzuia usimpokee Kristo, ikajikuta kwamba wewe umempokea nani? Kristo. Kwa hiyo isishie na wewe. Ikiwa ilimgharimu Yesu uhai wake ili wewe upokee uzima ulionao sasa hivi, ikiwa iliwagharimu mitume na watu wengine baadaye ili wewe uipokee injili ulionao sasa hivi. Kuna wakati nilikuwa nafuatilia historia moja ya kanisa, kuna kipindi ambacho Warumi walikuwa wanawakamata watu wanaweka kwenye uwanja hivi, watu wanaomwamini Kristo, wanawafungulia wanyama ambao walikuwa ni wakali sana wakiwa na njaa, wakawa wanawararua wale watu wanawaua kwa ajili ya nini? Ya injili. Ili hiyo injili isiweze kwenda kwa mataifa, ili hiyo injili isiendelee kuzagaa, na kadiri wanavyoendelea kupambana nayo ndivyo inavyozidi kustawi. Nilikuwa nafuatilia nchi kama Iran sasa hizi, nimeona kuna watu bado wana Yesu anawatokea na wanampokea Kristo katikati ya maumivu makali kama yale pale. Kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza ushuhuda wake, anasema kule kwa Warusi, yani ukikamatwa na Biblia ni kama umekamatwa na huko kwetu umekamatwa na bangi. Kwa hiyo wanaisoma kwa tahadhari sana. Na wanasema kuna mtu mmoja alikuwa anaona clip moja, wanafika mpakani pale, kwa mfano wanafika mpakani, wale watu walikuwa wanasambaza Biblia wanachukua maputo, wanajaza Biblia kule juu, afu wanarusha ile maputo juu pa. Kwa ile maputo yakienda juu hivi, ule upepo unayachukua unayasogeza mpaka palipo makazi ya watu. Na watu wameshajua kabisa, ukiona yale maputo wanajua Biblia zinakuja, wanazichukua wanazificha. Hiyo yote ni kwamba ili Kristo asiendelee kuokoa watu, lakini ashukuriwe Roho Mtakatifu ambaye kila vita inayopigana ni kwa faida yetu sisi. Ingawa nadhani wanatuangamiza, wenzana wanatukatisha tamaa, hiyo ndio inakuwa ni mafunzo yetu kuzidi kuwa imara zaidi. Anasema dhiki zetu zilizo za muda kitambo zinatufanyia utukufu ule uzidio sana. Kwa sisi tunafurahi kwa sababu sisi ni dhahabu ambayo inatakiwa ipite kwenye moto. Moto ni wao wenyewe, wanavyotuteketeza ndivyo wanavyotufanya tunazidi kung'aa. Kwa shetani hawezi akakuacha hivi hivi, kwa sababu anajua umembeba Kristo. Akikuacha hivi hivi anajua utafanya mambo makubwa sana. Kwa kila wakati anakuletea hiyo huo umaskini, anakuletea huo uhitaji, anakuletea magonjwa, anakuletea mafarakano kwenye ndoa yako. Lengo tu ni kukunyima utulivu wa kumtazama nani? Kristo. Na anajua siku utakapotulia tu moyo wako ukaamua kukaa katika picha ambayo Kristo yuko ndani yako, hana mechi na wewe. Kwa usikubali kuendelea kumpa nafasi aendelee kutawala, kwa sababu ndani yako Kristo yupo na ambaye anakupigania katika vita vyote ambavyo shetani amevikusudia katika maisha yako. Kwa cha kwanza ambacho tumekiona ni kwamba lazima desturi za kwanza zife. Lazima utamaduni ya kwanza ufe. Hebu tumwangalie mfano mmoja ulio hai wa Injili ya Luka sura ya 19. Toka tumuone mtu mmoja hapa tujifunze kitu kimoja hapa. Sura ya 19 na mstari wa kwanza. Tutasoma mistari michache pale. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mstari wa 6. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walimnung'unikia wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Nilikuwa nataka kusikia hili neno, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Hiyo ndo desturi iliyokuwa kwa Zakayo kipindi kile. Yaani hiyo ndo picha ambayo ukimuulizia Zakayo watu watakwambia, ah, yule mtoza ushuru. Yuko pale bwana, anakaa nyumba fulani. Kwa hiyo desturi aliyokuwa nayo Zakayo, alikuwa ni mtu mwenye, na watu walikuwa wanajua kwamba ni mwenye dhambi. Niko mstari wa 7. Hata walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Mstari wa 8. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Baada ya Yesu kuingia katika desturi ya Zakayo, kilichofuata ni Zakayo alitakiwa atoke kwenye desturi yake. Ile kilichokuwa kinampa thamani na heshima, kile ambacho kilikuwa kinaishi ndani yake kama makosa mbele za Bwana, alitakiwa iondoke. Kwa hiyo desturi ya Zakayo ilitakiwa ife. Na hiyo desturi ilikuwa ni ipi? Moja, Zakayo anasema mstari wa 8, tazama nusu ya mali yangu nawapa maskini. Kwa hiyo alianza kwanza kuhakikisha kwamba anatoa mali aliyokuwa nayo nusu yake awape maskini. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza ambacho kilianza kufa katika moyo wa Zakayo. Jiulize, hiyo mali alikuwa nayo siku zote, kwa nini asingewapa maskini mpaka Yesu alipoingia? Kwa hiyo ili Yesu apate nafasi katika maisha ya Zakayo, ilibidi mambo ambayo yalikuwa yamemsonga moyo wa Zakayo yafe. Mojawapo ilikuwa ni mali. Kwa hiyo ikabidi aitoe ile mali nusu yake. Piga hesabu za kawaida tu. Tuashumu Zakayo alikuwa na milioni 50. Ghafla anaikata milioni 25 anawapa maskini. Sio rahisi. Tutakwenda kuona mfano mwingine, mtu mwingine ambaye anakutana na Yesu, hilo zoezi la kuwa gumu. Kwa hiyo kila Yesu anapokutana na mtu, anapokutana na chombo chake, kwanza lazima auwe ile desturi ya kwanza iliyokuwa inamtawala yule mtu. Haikuishia hapo. Zakayo akasema hivi, mstari wa 8 akasema hivi, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, na amrudishia mara 4. Yaani sio kwamba nimekunyang'anya bwana, unajua watoza ushuru walivyokuwa wao wababe, wanakuta pale labda na nyanya zako pale, lazima hujalipa nani bwana, leta nyanya hizo. Yeye akasema bwana, sirudishi ile nyanya moja niliyoichukua kwako, ninarudisha 4. Bwana, sirudishi ile milioni 1 niliyoichukua kwa nguvu, ninarudisha mara 4. Kwa hiyo kwanza, wakati Yesu anaingia katika maisha ya Zakayo, ilibidi kilichokuwa kimeusonga moyo wa Zakayo kife. Ile desturi aliyokuwa nayo Zakayo ilibidi ife. Kwa mambo mawili ambayo Zakayo alikubali kufa katika hayo ni kwamba aliruhusu ile mali aliyokuwa nayo igawanywe ipelekewe maskini. Tena sio igawanye robo, nusu iende kwa maskini, nusu ibaki kwake. Lakini sio hivyo tu, ikiwa alichukua mali ya mtu kwa hila, anairudisha mara 4. Kama nafikiri mara 4 ni kitu kirahisi, piga mahesabu, umemnyang'anya mtu 10,000 mtumishi, mara 4 yake ni 40,000. Kwa hiyo hakikuwa kitu kirahisi hiki. Lazima kuna kitu kikubwa ambacho Zakayo alikuwa anakiona kwa Yesu ambacho kilikuwa kinamruhusu yeye kufa kwa ajili ya yale mambo ambayo alikuwa anayaona ya thamani. Kwa sababu hatukuona au maskini walikuja siku hiyo wakati Yesu amekuja, au maskini walikuwepo, lakini Yesu siku hiyo anapoingia anaona, okay, hichi ndicho ambacho kilikuwa kinanizuia mimi kukutana na Yesu. Hichi ndio ambacho kimechukua nafasi ya Yesu kwenye moyo wangu. Ninaondoa ile nusu, ninawapa maskini. Sasa ukiwa nafikiri hichi ni kitu kirahisi kukisoma, tufungue Mathayo 19. Tukutane na mtu mmoja hapa. Mathayo 19 mstari wa 18 mpaka 22. Inasema hivi. Akamwambia, ngoja nirudi juu kidogo, mstari wa 16. Natazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Mstari wa 19, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeshika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda kauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Mstari wa 22. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali. Kwa kama nafikiri Zakayo alifanya kitu kirahisi, mtazame huyu kijana hapa.
Amekuja mwenyewe anataka awe mzima. Akati anatazama kuwa mzima, anakuwa maelekezo ya kutaka kuwa mzima anakuwaje? Kwanza zishike amri. Pili, kuna kitu fulani kimeelemea moyo wako, nataka hicho kilichoelemea moyo wako kitoke ili uweze kunifuata. Akaambiwa sasa zile mali ulizozikuwa nazo kawape maskini. Mali ni nini? Kitu chochote cha thamani ambacho kinachukua nafasi ya Yesu kwenye moyo wako, hicho Yesu anataka ukitoe sadaka. Kitu chochote cha thamani ambacho kinasonga moyo wako, wengine ni watoto wetu, wengine ni ndoa zetu, wengine ni kazi zetu, wengine chochote kile ambacho linapokuja swala la Kristo, hapo mnaanza majadiliano, hiyo ni mali ambayo inatakiwa iondoke. Kwa hiyo Zakayo alipoona Yesu ameingia ndani yake, aliamua kuua kile ambacho kilikuwa kinamsonga yeye asimpe Yesu nafasi katika maisha yake. Akatoa nusu ya mali akawapa maskini. Huyu ndugu alikuja mwenyewe, Yesu hakumuita, alikuja yeye mwenyewe akataka kupata uzima wa milele. Aliposikia masharti akaondoka kwa huzuni. Kwa hiyo huwa haiwi rahisi. Narudia tena, haiwi rahisi. Tumesoma kwa Zakayo nikasema ikiwa tunafikiri kwa Zakayo ni kitu kirahisi, ngoja tumtazame mtu mwingine. Huwa haiwi rahisi kuwa vile vitu tunavyovipenda kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Haiwagi rahisi. Kwa hiyo kuacha zile desturi ambazo tulizo nazo tukaziache ili tumfuate Kristo huwa haiwi rahisi. Na shetani kuna namna huwa anavifanya vile vitu, anaviongeza ukubwa wake kwenye moyo wako kiasi kwamba moyo wako hauwezi ukaishi bila hivyo. Yule ndugu aliondoka kwa sababu alikuwa anapiga mahesabu ya mali zake. Nitawezaje kuishi bila mali? Yaani mali zangu ndio uhai wangu. Alafu anaambia mimi niache. Alafu kama uzima baki nao bwana. Acha mimi nibaki na mali zangu. Ukitaka kubaki na desturi yako kuwa mtu wa kawaida, ng'ang'ania kile ambacho nakiona cha thamani. Utabaki kuwa mtu wa kawaida. Ila ukitaka kwenda katika viwango vile ambavyo Mungu amekuitia, hiyo gharama ya kuvisadaka vile ambavyo ni vya thamani kwenye maisha yako lazima uiingie. Kuna watu wengine linapokuja swala la kusoma neno, hapo ndipo palipo na changamoto. Kwake moyo wake umenaswa kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba linapokuja swala la Biblia dakika 2-3 anasinzia. Linapokuja swala la kuomba dakika 2 dakika 3 maneno yameisha. Lakini akikaa kwenye umbea sasa, mtakuwa mnambadilisha tu maji, anakunywa mpaka kile kiu kinakata, yaani anaongea mpaka kile kinaingia, analetea lita moja kinaisha. Anachambua kutoka kwenye Mwanahalisi anakuja kwenye sijui magazeti mengine hata sijui kusoma magazeti. Akitoka hapa anachukua nyumba ya baba fulani, anaichambua kutoka kwa watoto mpaka kwa baba yake. Anaweza karudi nyuma mpaka vizazi vitatu nyuma. Anazungumza tu. Sasa wewe mwambie aingie kwenye maombi dakika 5 nyingi, ajue mwambie nini Mungu. Alafu sasa kesho na kesho kutwa anakutana na changamoto, anakuja kwa Mungu anapiga kelele. Mungu anasema, hebu acha unafiki kwanza. Mbona siku ukiwa uko vizuri kwangu unaga maneno mengi namna hiyo, unakuwaga na maneno mengi katika upande mwingine. Kuna wale wengine ambao kufunga kwao ni wengine wana shida ya afya au sizungumze nao, ambao wana vidonda vya tumbo na ambao hawaruhusiwi sizungumze. Lakini kuna watu ambao wenyewe wako vizuri, lakini masaa 12 kwao ni kama siku 3. Yaani ikifika saa 6 anakuwa anaangalia muda. Kuna wale fulani watoto wa mama mdogo wale. Wale watoto wa mama mdogo ambao wanafungaga siku 30. Wale ikifikaga saa 8 ukiwaangalia hivi, unajua ukishakutana na yale matembele ambayo hajapata maji, yanakuwa yamesinyaa. Ikifika saa 10 sasa, yaani ukiwa unaangalia mpaka unaonea huruma. Sasa kuna ambao wenyewe ambao tuko upande wa pili kwetu sasa, ambao masaa 12 kwetu ni kama siku 3. Yaani tunashindwa kumpa Mungu nafasi Akifunga yale masaa 12, kwa kitu tunaona ni mengi sana, kiasi kwamba tukifunga ikifika saa 6 njaa yake inakuwa inakaungua kama vile tumbo lataka liwake moto. Yaani chakula kwetu kimekuwa ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Lakini siku ambayo hajafunga, na hana mpango wa kufunga, anaweza kanywa chai saa 6 mtumishi, na asifikiri kama yani akapita huko kiingia kwa toka ingia akaja kunywa chai saa 6 na akanywa chai na ndazi moja tu, akasema ah, nimeshiba. Akaja kula saa 10 saa 11. Ila siku sasa aseme ninafunga, saa 2 saa 3 asubuhi ndo tumbo linaanza kuangua. Kwa nini? Kwa sababu ile nafasi shetani ameikuza sana ile hitaji lako la chakula, kwa sababu si umempa nafasi. Kwa sababu nilikuwa nakwambia mioyo yetu ni kama sumaku katika ulimwengu wa roho. Chochote kile ambacho na kifocus kinavutwa. Kwa hiyo kikipa nafasi tumbo lako kwamba unalithamini sana, zile nguvu za shetani zinakuwa zinafuatilia tumbo lako, linalifungamanisha na zile nguvu za shetani, kiasi kwamba siku utakapojaribu kulitoa sadaka lile tumbo kwa Mungu lifunge, litapiga kelele mpaka jioni, mpaka tafika mahali sema nimeshindwa mtumishi, ngoja kwanza nitafunga kesho. Kwa sababu gani? Ulipokuwa unalipa nafasi ile tumbo na kulisikiliza, shetani alikuwa anafuatilia kile ambacho unakipa nafasi kwenye moyo wako. Shetani ni master sana wa kufuatilia kumsoma mwanadamu. Anakuwa anaangalia kile ambacho unakipa thamani sana kwenye maisha yako, alafu hicho anakitengenezea mazingira ya kukikuza, ili Mungu atakapokuja kukitaka hicho kitu iwe ni ngumu sana kumpa. Mojawapo inawezekana ni tumbo, kwamba wewe unathamini sana chakula chako. Sio kibaya, Mungu anataka tule, tushibe, tumtukuze yeye. Lakini kuna wakati atahitaji tumbo lako likiwa halina kitu liweze kutumikia kusudi la kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna hii haiondoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo anatutoka kwamba kuna wakati tutafika ambapo lazima tutafunga, na kuna mahali anasema mfungapo msiwe kama wanafiki ambao wanafunga ili waonekane. Nyinyi mtakuwa mnatengeneza namna fulani ya mfungo ambao hautakuwa ukionekana na watu wengine. Kwa kila kitu ambacho tulicho nacho Mungu alichotupa ni kama ametupa sisi kuwa mabalozi. Kuna siku atakihitaji. Kuna wakati atahitaji usingizi ambao unalala kila siku tokea saa 4 mpaka saa 10 na saa 2. Kuna siku atakwambia kaa masaa mawili usiku uombe. Amka uombe. Kumbe ile siku ulipoamka uombe, uliondoa hatari kubwa sana ya ndugu yako ambaye alikuwa anatakiwa aingie kwenye shida. Lakini Roho Mtakatifu akwambia, akakuondolea tu usiku usingizi. Ukasema mbona leo najisikia afu sina usingizi, lakini naona kama moyo unauma, ngoja niombe. Kumbe wakati unaomba ndipo ulipokuwa ukimtoa ndugu yako kutoka kwenye mikono ya nani? Ya adui. Siku nafika wakati ambapo mtu anakuja kwako anakuambia nina shida shilingi 5,000 mtumishi. Moyo unaona Roho Mtakatifu anakuambia mpe 10,000, lakini kwa sababu moyo wako umefungamanishwa na pesa zako, hilo eneo utamnyima. Ukujua kwamba ili unachompa kitakurudia kwako mara 100 yake, na baada ya hapo uzima wa milele. Kwa hiyo kila kitu tunachokitoa kwa Mungu kama dhabihu tunakipata tena mara 100 na zaidi yake, uzima wa milele tunapovuka haya. Kwa hiyo Mungu ni kama mfanyabiashara mwenye akili kubwa sana, ambaye mwenye ukamilifu wa hekima, ambaye kila mtu anayewekeza kwake ana uhakika wa kufanyaje? Wa kuvuna. Biblia inasema msichoke katika kutenda mema, mtavuna kwa wakati msipozimia moyo. Kwa hiyo Mungu ni mfanyabiashara ambaye kile unachokiwekeza kwake kwa moyo, kuna wakati utafanyaje? Utavuna usipozimia moyo. Yesu aliwekeza uhai wake. Yesu aliwekeza uhai wake kwa nani? Kwa Mungu, akajitoa kuwa dhabihu kwa Mungu, akaamua kutoa uhai wake kwa nani? Kwa Mungu. Alipoamua kujitoa kwa ajili yetu, tazama leo anafurahia mazao yake ambayo ni mimi na nani? Na wewe, kwa sababu kupitia kufa kwake kule msalabani na kufufuka kwake, ndio maana mimi na wewe leo tuko hapa kanisani. Yesu aliamua kuwekeza uhai wake ili mimi na wewe tuweze kumrudia Mungu, na ndivyo.
Saizi tuna ujasiri wa kumuita Mungu kwa sababu Yesu aliamua kuwekeza uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote kile ambacho ni desturi yetu tukikitoa kwa Mungu, tuna uhakika ukipata tena kutoka kwa Mungu kitu kibora zaidi ya kile tulichokitoa. Zakayo aliona haya yote naye yang'ang'ania haya hayana faida ukilinganisha kile ambacho Yesu atafanyaje, atanipa. Yule ndugu alikuwa anataka uzima wa milele, aliamua kung'ang'ania vile alivyokuwa amevishikilia. Lakini naamini wakati ulifika alijutia, kwa sababu sio kila kitu kile alichokuwa amekibeba kinaweza katatua. Maana ule uzima wa milele ambao Yesu alikuwa anampa ulikuwa unaweza kumrejeshia zile mali alizokuwa anamwambia atoe, ukamrejeshia na ulinzi, ukamrejeshia na kila kitu ambacho alichokuwa anakihitaji. Biblia inasema hivi, tabia zake za uungu zimetukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa katika kumjua nani? Katika kumjua yeye. Kwa hiyo kila wakati tunapokuja kwa Mungu, tunaposarenda mambo yetu ambayo hayampendezi yeye, anatuvika tabia za uungu ambazo zinatukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa katika kumjua nani? Katika kumjua yeye. Kwa kama umechoka kutembea katika desturi ulizonazo, mpatie Yesu kile ambacho kinakutesa. Mwambie Yesu, huu mdomo umekuwa unanitesa sana, ili tumbo limekuwa likinitesa sana. Kila wakati nakuwa ninatamani kuingia Facebook, kuingia Twitter, kuingia wapi, ninakosa nafasi ya kulisoma neno lako. Ninatubu, ninaomba unisaidie. Ukikabidhi hivyo, Yesu atakusaidia. Utajikuta kile ambacho ulikuwa unakipoteza, ule muda uliokuwa unaupoteza kwenye yale mambo, Mungu anakupa neema ya kukaa katika neno lako. Unashangaa nuru inakuja kupitia neno lake, inatatua matatizo ambayo yalikuwa yamekusonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia kwamba sisi ni chombo cha Bwana, na ili tuweze kufanyika kuwa chombo cha Bwana lazima vile vilivyo vya thamani ndani yetu visivyotokana na Mungu vife, ili tuweze kupata kile ambacho Mungu anataka zile tabia zisizotokana na Mungu zife, ili tabia ya uungu ingie ndani yetu. Chochote kile ambacho uko tayari kukitoa kwa Mungu, iwe ni tabia mbaya, iwe ni dhambi, iwe ni makosa, iwe ni uasi, iwe ni uovu, chochote kile ambacho upo tayari kukitoa kwa Mungu, niamini mimi, utakipata kilicho kibora zaidi ya kile ambacho ulikuwa umekipoteza. Inawezekana wakati unakitoa kuna gharama, ndio ilimgharimu Yesu uhai wake, lakini Yesu sasa akisimama hivi akilitazama kanisa lake, akitutazama hivi tunavyomwabudu, anafurahia. Hakumbuki tena yale maumivu aliyokuwa anayapitia, anatazama yale mazao aliyokuwa amefanyaje, ameyapata. Kwa hiyo chochote kile ambacho hakitokana na Mungu, ambazo ni desturi ambazo tulizonazo, tukikubali kuzitoa sadaka, tuna uhakika kuzipata tena. Tuna uhakika kupata kitu kilicho bora zaidi ya kile ambacho tumekitoa. Mabalasi ilikuwa desturi ya Wayahudi kutawaza, lakini Yesu alikuja akamtoa kwenye ile desturi, akamfanya kuwa ni chombo ambacho kilibeba majibu ya watu waliokuwa wakiteseka muda ule. Kwa hiyo inawezekana wewe ni chombo ambacho kikitulia na kukubali kuachilia mambo ambayo kilichoshikilia, umebeba majibu ya vilio vingi vya watu ambavyo vinasubiri wewe uje ukiwa umejaa ile divai ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ni Abraham, Mwanzo sura ya 12. Huyu ilibidi ndugu zake atengane na ndugu zake. Ilibidi ndugu zake. Hii ni mgharimu watu wake na ndugu zake kuacha na kwenda kwenye kile ambacho Mungu amemuitia. Inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Hebu angalia hiyo gharama. Toka wewe katika nyumba ya baba yako, toka katika nchi yako, jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Lakini ule mstari wa pili hauwezi ukatimia mpaka mstari wa kwanza umefanyaje? Umetimia. Kwanza toka wewe kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya. Kwa hiyo ili Mungu amfanye Ibrahimu katika yale mambo aliyomwahidi, ilibidi kwanza atoke yeye kwenye nchi yake, kwa jamaa zake na nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi atakayomwonyesha yeye. Inawezekana hichi ambacho Ibrahimu anaambiwa pia sauti na kusikilizia ndani yako, kuna tabia fulani ambayo inakusonga ambayo haimpi nafasi Mungu kutengeneza. Leo tunamfurahia Ibrahimu, tunamuita baba ya imani, lakini gharama aliyoingia ya kwanza ni kuondoka kwenye nchi yake na jamaa yake, nyumba ya baba yake, na kwenda mpaka kwenye nchi ambayo Mungu amefanyaje? Amemwonyesha. Kwa hiyo leo ni matokeo, sisi hapa kama wana wa Ibrahimu ni matokeo ya gharama ambayo Ibrahimu alikubali kuilipa kwa kuwatoka katika nchi yake na jamaa yake na kwenda mpaka katika nchi ambayo Mungu atamwonyesha. Haikuwa kitu kirahisi. Hakikuwa kitu kirahisi. Kama unafikiri Natania, piga picha tu jinsi ambavyo ule ukaribu ulionao na ndugu zako. Inawezekana sio wote ambao tunapata faida ya kuwa karibu na ndugu zetu, lakini kuna watu ambao kila siku lazima wasiliane na ndugu zake, au kama hapo karibu huwa wana utaratibu, wanakutana kila muda, baada ya muda fulani wanakuwa karibu, wanaishi vizuri, wana group lao, inawezekana group la WhatsApp lipo pale, mnashirikishana mambo kadha wa kadha. Kuna ule ujamaa na ule undugu na ule ukaribu unawaweka karibu. Alafu leo unasikia Mungu anakuambia toka katikati yao. Huwa haiwi rahisi, lakini ni gharama ambayo ina faida kubwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokea mstari wa pili na kuendelea, Mungu alianza kumtengeneza kwa sababu Ibrahimu alikuwa tayari kuachilia kile alichokuwa amekishikilia. Mfano mwingine ni mtumishi wa Mungu Paulo. Akati anawatesa Wakristo, kusoma ile Matendo ya Mitume sura ya 8 na sura ya 9. Tasoma mistari michache pale. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili kuona watu wa njia hii waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, alikuwa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani Bwana? U nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda. Hapa sasa Sauli anaachilia ile heshima aliyokuwa amepewa na makuhani na kila kitu, anabidi sasa akubaliane na mpango aliokuwa nao Kristo. Ukitaka kujua kwamba Paulo hakuwa mtu wa kawaida, soma kitabu cha Wafilipi. Angalia kitabu cha Wafilipi uone huyu alikuwa anaambiwa maneno hakuwa mtu wa kawaida. Sura 3 inasema hivi, anaanza sasa kueleza wasifu wake. Walakini mimi ningeweza kutumaini mwili. Mtu yote akijiona kuwa nayo sababu ya kutumaini mwili, mimi ni zaidi, mimi zaidi. Nilitahiriwa na nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Ebrania. Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Hii ni CV aliyokuwa nayo Paulo kabla au wakati anakutana na Yesu. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, na kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Lakini katika mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo wakati anamkuta Kristo, huyu ndugu alikuwa yuko vizuri sana, alikuwa ni Farisayo mwenye kuheshimiwa sana. Lakini alipokutana na Kristo ilibidi mambo yote yale pale ayaache, afuatana na kile ambacho Kristo alikuwa amekikusudia. Na tunafahamu baada ya yeye kukubali mpango ambao Kristo alikuwa nayo, aligeuza kuwa mtu mwingine sana. Ngoja nisome kitu kimoja hapa kwenye hiyo Matendo ya Mitume sura ya 9. Anasema hapa ni baada ya Paulo kuwa kule akiomba, Anania sana tumwa kwenda kumwekea Paulo mikono. Ngoja nisome kwanza mstari wa 10. Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia itwayo Nyofu, kaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani wafunge wote waitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana yeye ni chombo kiteule kwangu. Kwa nataka usikie hili neno kwamba Paulo wakati yuko busy kuwatesa Wakristo, Yesu anasema yeye Paulo ni chombo kiteule kwangu. Kwa hiyo wakati anapambana kote kule, yuko busy na ufarisayo wake, lakini kwa Kristo alikuwa anamuona kwamba ni chombo kiteule kwa nani? Kwake, kwa ajili ya kuipeleka injili kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mifano kadha wa kadha ambayo nimekutolea ili kuona kwamba ili Yesu unapokutana na Yesu lazima kuna vitu viachie, kuna vitu lazima vife ndani yako ili kuruhusu yeye akuwekee vile ambavyo amevibeba. Paulo alikuwa ni chombo kiteule, lakini kilikuwa kinatumika upande wa pili kwenye kupingana kile ambacho alitakiwa kihubiri. Alikuwa ni chombo ambacho kilitakiwa kibebe kusudi la Mungu, lakini kwa wakati huo kilikuwa kinatumika kwenye sehemu ambayo sio yenyewe. Mimi na wewe pia ni chombo ambacho kimeteuliwa na Bwana kwa ajili ya kubeba kusudi lake kwa wakati kama huu, lakini lazima turuhusu kwanza mipango tulionayo ife ili tuibebe mipango ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Kwa hiyo Paulo ilibidi ule ufarisayo na heshima aliyokuwa nayo kule kwa wakuu wa makuhani ife, akubaliana na mpango ambao Mungu aliokuwa nao kwa wakati kama ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine namba 2, namba 1 tumeona kutoka kwenye zile desturi ambazo tulizokuwa nazo. Kingine ambacho nataka tukitazame ni kujazwa na Bwana. Tuliona yale mabalasi baada ya kutolewa kwenye desturi yalijazwa maji. Kwa sasa tutazame pia na sisi tunakuja kwenye eneo la kujazwa kwetu tunajifunza nini? Kwanza tumeona lazima tutoke kwenye desturi tulizokuwa nazo. Tukishatoka kwenye desturi, kinachofuata ni kujazwa maji kama vile ambavyo yale mabalasi yalijazwa maji. Kwa lazima na sisi tujazwe kile ambacho Bwana amekusudia kukijaza kwa ajili ya wakati na muda kama huu. Ngoja ndani kutazamishe kitu. Wakati ile changamoto inatokea huko ya divai kupungukiwa, ile harusi yote wale wote walikuwa wanasubiri majibu ambayo yalikuwa yamebebwa na Yesu. Lakini sasa ili Yesu aweze kuiachilia ile majibu, alihitaji chombo ambacho ni mabalasi. Na hicho chombo ndicho ambacho Yesu alikuwa anataka kitumie kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wake. Na huo utukufu wake ndio ambao alikuwa anakwenda kujibu matatizo yaliokuwa wanayapitia wale watu walio kwenye ile harusi pale Kana. Nataka upate picha pana ya kwamba kuna watu ambao kutoka kwenye level ya familia mpaka kwenye taifa, kuna watu ambao wanapitia changamoto, na hiyo changamoto Yesu ana majibu yake, na huyo Yesu yuko ndani yako. Anataka wewe kama chombo chake uweze kubeba majibu alionayo kwa watu.
Kwa hiyo sasa tunataka tuangalie haya mabalasi yalitakiwa yajazwe maji. Kule kujazwa maji tunajifunza nini kwetu? Kule kujazwa maji tunajifunza nini kwetu? Ukisoma Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza na tutasoma mpaka mstari wa 4. Lakini kabla sijafika Matendo ya Mitume sura ya pili, nataka tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 6 mpaka wa 8. Hii ni habari ambayo baada ya Yesu kufufuka kutoka katika wafu, yeye alikutana na wanafunzi wake. Maana tunajua baada ya kufufuka kwake alikaa siku 40 kabla hajakwenda kukaa kuketi kule ambapo alitakiwa akaketi. Kwa alitumia siku 40 hizi kuandaa wanafunzi kwamba waweze alikuwa akiwashuhudia habari za kufufuka kwake, lakini pia alikuwa anawaandaa ili waweze kumpokea Roho Mtakatifu ambaye atakuja katika siku ya 50 baada ya yeye kufufuka kutoka katika wafu. Maana ndio inaitwa Pentekoste. Maana Pentekoste, neno Pentekoste inakuwa linatokana na neno 50. Kwa hiyo ilitakiwa baada ya kufufuka ilimhitaji alikaa siku 40 akiwashuhudia habari za kufufuka kwake na kuandaa kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye atakiwa washukie ili waweze kuendelea na kazi ambayo alikuwa nayo. Ngoja nisome tu kuanzia mstari wa kwanza alafu tuweze kusikia vizuri. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo kwa habari ya mambo yale aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Penda sana ile neno au lugha aliyotumia. Kwa Yesu sio kwamba tu alifundisha, lakini alianza kuyafanya mwenyewe alafu akayafundisha. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale wateule aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu siku hizi chache. Pointi yangu inaanza mstari wa 6 sasa. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa tuangalie tukio la hichi alichokisema kinatokea kwenye mstari wa sura ya pili hapa. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa. Nilikuwa nataka usikie neno wote wakajazwa. Wote wakafanyaje? Wakajazwa. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa Yesu aliwaambia, ninawatuma mkaendelee mahali nilipoishia mimi, lakini msiende pasipo kujazwa. Msiende pasipo kujazwa. Wakati tunaanza nilikuwa nakwambia kwamba yale mabalasi yalitakiwa yajazwe maji, hayakwenda nusu, yalitakiwa yajazwe mpaka juu. Kwa hiyo wakati Yesu anawaambia msiondoke mpaka mmepokea nguvu za Roho Mtakatifu mkawa mashahidi, wakati Roho Mtakatifu anakuja aliwajaza. Kwa hiyo wakawa ni chombo ambacho kimejazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa sasa Roho Mtakatifu, habari zinaanza hapa chini. Kumbuka ile scenario wakati tunakuelezea mwanzoni ya habari ya mabalasi kwamba kuna watu walikuwa wanasubiri yale maji ambayo yanatakiwa iwe divai, Wakati hawa ndugu wanajazwa, kuna watu walikuwa wanasubiria kile ambacho kimejaa kiende kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana? Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, kuna watu walikuwa wanasubiria ile divai iwafikie. Kwa hiyo Yerusalemu pale kuna watu walikuwa wanasubiria wajazwe Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu sasa walikuwa wanasubiria ule upako ambao ulikuwa unatoka kwa wale watu ambao Roho Mtakatifu alikuwa amewajaza. Ngoja tusikilize kidogo hapa chini. Inaanza mstari wa 5. Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa kwa fadhaa. Hapo tuache hapo, twende mstari wa 14. Mstari wa 13 na 14. Wengine walizaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Yaani baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, kuna watu wakaanza kuona huu mwenendo wanaoendea hawa watu, mbona kama ni tabia watu waliojaza mvinyo mpya. Kwamba hii tabia ni kama watu waliopata mvinyo hivi. Tunakumbuka kwenye mabalasi. Kwa hiyo wakaona hii tabia ni kama watu ambao wameshakunywa mvinyo, tena sio mvinyo wa kawaida, ni mvinyo mpya ambao mjini haupo. Kwa hiyo wakawa wanafananisha lile tukio la wao kujazwa Roho Mtakatifu na mvinyo mpya. Sasa uje usikie Petro anavyojibu hapa. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Alikuwa anataka usikie tu vizuri kwamba Roho Mtakatifu alipokuja kujaa ndani yao, kilichokuwa kinafuata ni kwamba kila rika kwa kila mmoja kwa rika lake akawa anakutana na kitu fulani cha kimungu ambacho kilikuja ndani yao. Anaanza kusema kwamba wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, wazee wataota ndoto. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Anaendelea kutoa maelezo pale, lakini nataka tuendelee kwenye mstari wa 22. Anasema, enyi waume wa Israeli, sikieni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu na kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mikono yake, kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu amemfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake. Anaenda tuvuke hapo. Twende kwenye mstari wa 37. Na waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Baada ya watu kujazwa, baada ya vile vyombo ambavyo vilivyokuwa pale Yerusalemu kujazwa na maji ambayo ndio Roho Mtakatifu alipojaa ndani yao, kuna watu walikuwa wanasubiri kujua watendeje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Kwa hiyo vile vyombo kama yale mabalasi yalivyokuwa pale Yerusalemu siku zile pale kwenye harusi ya Kana, yalikuwa yamebeba wale wanafunzi 11 walikuwa wamebeba maelekezo ya hawa watu wanatakiwa watendeje. Lakini kabla ya hapo, kabla hawajajazwa kitu, walikuwa hawana majibu ya haya maswali. Hawa watu wanahitaji kujua wanatakiwa waishije baada ya haya mambo waliyofanya. Wana kiu ya kutaka kujua wanatakiwa waendeje sasa baada ya kwamba wameshakosea, sasa wanataka kwenda katika mfumo mpya wa maisha yao. Hawajui wafanyaje. Vile vyombo ambavyo vilivyokuwa pale Yerusalemu vilipojazwa maji pap, Ile divai iliyokuwa ndani yao ilikuwa imebeba maelekezo wanatakiwa wafanyaje, watendeje. Sasa Petro ndo anawaambia pale mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Akawashuhudia na maneno mengi pale, watu 3,000 wakampokea Kristo. Watu 3,000 wakampokea nani? Kristo. Siku hiyo wale watu 3,000 walijua watendeje, wakampokea yule Kristo ambaye hapo kwanza walikuwa wamemtaka auawe. Leo baada ya kujua kosa lao, sasa wakaamua kumpokea yule Yesu, wakijua kwamba yeye ndiye aliyetumwa na Mungu kuwapa wanadamu uzima. Siku hiyo watu 3,000 wakapokea maelekezo ambayo ile divai ilipowashukia wale watu, Roho Mtakatifu alipojaa katika vile vyombo, watu 3,000 wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka vizuri maisha ya Petro kabla hajakutana na hii, kabla Yesu hajajaa kwa wingi, na kabla Roho Mtakatifu hajajaa kwa wingi ndani yake. Huyu Petro ndiye ambaye alimkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Na alimkana Yesu mara tatu sio kwenye kusanyiko la watu wengi ambao walikusanyika siku zile Yerusalemu. Kwa watu, yani mtu watu wawili watatu wanakutana pale, sijui mjakazi anamwambia, mbona kama tulikuona wewe pamoja na Kristo? Anambia simjui mtu. Lakini leo katikati ya watu zaidi ya watu 3,000, ule ujasiri ulikuja kwa sababu alijazwa na Roho Mtakatifu ndani. Bwana, watu wanakuona mtu wa kawaida sana, wanakuchukulia kwa desturi za kawaida sana, ila siku utakapoamua kumkabidhi Yesu kila kinachokutesa, alafu yeye ajae, Roho wa Kristo ajae kwa wingi ndani yako, sio mtu wa kawaida wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Haikuishia hapo, kuna injili nyingine ilipigwa katika sura ya 4. Baada ya wale watu kujawa na Roho Mtakatifu, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na maakida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu waliofundisha watu na kuhubiri katika Yesu Kristo na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi waliolisikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu ikawa kama 5,000. Hiyo ni injili nyingine imepigwa, watu 5,000 wampokea nani? Kristo. Kundi la watu 11 ambalo limejawa na Roho Mtakatifu lina uwezo wa kuvua watu 3,000 na kuvua watu 5,000. Lakini fuatilia vizuri CV za hawa watu. Petro alikuwa mvuvi ambaye hata elimu haikuwepo sana kichwani. Hata elimu haikuwepo sana kichwani. Ukifuatilia vizuri sijui, lakini tafiti kama zinaonyesha kwamba Petro hata kwenye kuandika alikuwa hajui, maana nyaraka zake nyingi ni kama kuna mtu anamwandikia. Lakini anapokuja kujazwa na Roho Mtakatifu ndani, hicho sio kizuizi. Unaweza kusema mimi bwana sijasoma, mimi bwana nimetoka kwenye familia ambayo tu maskini sana, mimi bwana sina faida yoyote, hata kuongea siwezi. Subiri, mpe Yesu nafasi aondoe ile desturi ya kwanza, alafu amweke Roho Mtakatifu ndani yako muone. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chochote ambacho kinazuia Mungu anapoingilia kati maisha yako. Wewe ni chombo ambacho kinachotakiwa kitengenezwe ili kimfae Bwana kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye nataka tujifunze kwake ni Paulo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15 na 17, 15 mpaka 17.
Sema naanzia mstari wa 17. Lakini akaenda zake akaingia mle nyumbani akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajaze Roho Mtakatifu, ukajaze Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Ukiendelea mbele unaona kazi inaanza. Maana mstari wa 30 nasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na huyu ndiye ambaye kupitia yeye Roho Mtakatifu aliwaokoa mataifa. Kupitia nani? Paulo. Roho Mtakatifu aliwaokoa mataifa. Kupitia injili alikuwa anaihubiri Paulo, Roho Mtakatifu akaokoa mataifa. Wale 11 walihubiri Yerusalemu, wakahubiri kwa Wayahudi, walipomaliza pale, yeye alikuja akapewa injili ya mataifa. Kupitia yeye Yesu akaokoa mataifa ambao mimi na wewe ni matokeo mojawapo. Haijaishia hapo. Nyaraka nyingi ambazo zimeandikwa katika Agano Jipya ni matokeo ya huyu ndugu kujazwa na Roho wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa mfano wa mwisho alafu tazame Matendo ya Mitume sura ya 6 pia. Hii ni habari ya Stefano. Ngoja usikie. Hata Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5 nasoma. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamesahauliwa kwenye huduma za neno za kila siku. Kwa walikuwa na uhitaji wa kupata huduma. Kinachoendelea kwa wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakisema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa ni wema, wenye kujazwa na Roho. Unaona sifa hiyo? Ikawa sasa ile haja ya wale watu waliokuwa pale ili waweze kupata huduma, ilibidi chombo kimoja au vyombo vinavyotakiwa viende kutumika pale viwe vimejazwa Roho Mtakatifu. Kwa vilitakiwa, anaanza kusema hivi mstari wa 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno lile likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Stefano alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao waweka mbele yao walipokwisha kuomba, wakaweka mikono juu yao. Mstari wa 7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Sijui kama umesikia neno la mbele hapa kwamba jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile, lakini walichaguliwa watu 7 ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, wakafanya neno la Mungu likaenea mpaka na makuhani wakaitii ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa wale vile vyombo 7 vilivyokuwa vimejazwa na Roho Mtakatifu, viliweza kuwafanya makuhani wakaikubali. Unajua moja kati ya watu waliokuwa mkubali Kristo ni makuhani walikuwepo. Wenyewe walikuwa hawaamini ya kwamba Mungu anaweza akawaletea wokovu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo walikuwa wanamkataa, lakini hawa ndugu walikuwa wamejazwa na Roho wa Kristo ndani, waliofanya wale makuhani wakaitii ile imani. Bwana Yesu asifiwe.
Naweza kusema mtumishi, umezungumza mambo mengi kwa habari ya vyombo. Mimi naona kwa umezungumza kwa habari ya kuhubiri hubiri, tukuzungumzaji kuhubiri hubiri. Mimi ni chombo kama, yani hii kitu mbona kama mimi hainihusu. Kila mmoja ambaye amezaliwa, narudia tena, kila mtu ambaye amezaliwa katika huu ulimwengu kuna kitu cha kimungu alichobebeshwa. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Naweza kusema mtumishi, umezungumza tu habari ya kujaza Roho Mtakatifu, na kila tukizungumza habari ya kujaza Roho Mtakatifu tunaona tunaenda kuhubiri. Mimi sijaitwa kwenda kuhubiri. Mimi sijaitwa kufanya chochote. Hii inaonekana ile somo la leo mimi halinihusu. Ngoja turudi tutazame kitu kimoja. Yeremia sura ya kwanza inasema, naanza na mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa kila mtu ambaye anazaliwa katika huu ulimwengu hazaliwi kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kila mtu aliyezaliwa katika huu ulimwengu hukuzaliwa bahati na hukuzaliwa bila kazi. Sio kazi inayokuingiza kipato, bila kusudi la Mungu haukuzaliwa hivyo. Sayansi yenyewe inatuambia kwamba kupatikana kwetu sisi ni matokeo ya upinzani, mbio zilizokuwa zinakimbiwa na wale jamaa, ukatokea mtu, wewe ndio kwa kwanza kuwini pale. Kwa hiyo ikiwa wewe ndio ulikuwa nafasi ya kutoka na ndio umekuja leo, manake umebeba kusudi la Mungu. Yeremia anaambiwa, Bwana, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nilikufanya kuwa nabii. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye aliyezaliwa katika ulimwengu asiyekuwa na kitu cha kimungu, asibebeshwa kusudi la Mungu kwenye huu ulimwengu. Hayupo. Hasara yake tu ni kwamba wewe hujaamua kutafuta kujua kile Mungu alichokuitia. Na Yesu atusaidie sana tusije tukaenda kugundua hicho kitu tukiwa tumefika kule kwake, kwamba unajua wewe nilikutengeneza kuwa nabii kwenye taifa lako. Hiyo unajua wewe nilikutengeneza kuwa mtume kwenye taifa lako. Lakini wewe ukajificha kwenye kivuli kwamba mimi sijaitwa kufanya kitu chochote. Nimekuleta kwenye ile andiko ili kujua kwamba kila mtu kwenye nafasi yake ameitwa, amebebeshwa kitu cha kimungu. Ili kwamba umezaliwa tu pap, ukuzaliwa bahati mbaya. Umebebeshwa kitu cha kimungu. Inawezekana saizi bado hakijachipuka ndani yako, lakini hata pale ulipo nyumbani kwako au nyumbani kwenu, ongoza wengine katika kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kitu cha kimungu kila mmoja amekibeba. Kwa kila mmoja ni chombo kilicholetwa na Mungu, kilichozaliwa, ambacho kimebeba kusudi la Mungu kwa muda na wakati kama huo. Kwani kwa nini ilitokea tu? Unafikiri ni bahati mbaya au ukazaliwa mwaka 1972? Nani alipiga hizo hesabu kwamba natakiwa nizaliwe mwaka 1990? Hizo zote zilikuwa kwenye ratiba ya Mungu kwamba mwaka 1995 kuna mtu atazaliwa pale ambaye huyu nimemfanya kuwa mwalimu wa Injili. Na mapepo yalisikia, shetani aliona, kwa sababu kila unapozaliwa ni wewe tu na sisi wanadamu ndio tunaamini mtoto anazaliwa ni mdogo hajui chochote. Lakini kuzimu anajua, na mbingu tayari ilishatengeneza mazingira kwamba huyu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipozaliwa walikuja mamajusi kumsujudia. Osho na mtoto anasujudiwa. Yaani kaja tu hapo mmezaa mtoto wako leo, watu wanakuja wanaanza kumsujudia. Mbenye mna akili sawa sawa kweli? Wenyewe wamekiona kile alichokibeba yule mtoto. Kwa kila mmoja aliyezaliwa katika huu ulimwengu kuna kitu amebebeshwa. Kuna kitu anacho. Wewe ni chombo ambacho kimebeba kitu fulani cha kimungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usisindikize wengine. Narudia tena, usisindikize wengine. Katika kile ule mfano wa talanta, wale watu waliopewa, hakuna mtu ambaye alikuwa hana talanta alafu Yesu akataka kitu kwake. Kama tunaamini kwamba kuna siku moja tutakwenda kusimama kwenye kiti cha Mungu kutoa hesabu, maanake tutakwenda pale kila mmoja akiwa na hesabu ya talanta yake.
Yaani haiwezekani tukaenda kusimama kwenye kiti cha hesabu bila kuwa na kitu ambacho Yesu alikuwa amewekeza ndani yetu. Kwa kila mmoja ana kitu alichokibeba kwenye maisha yake cha kimungu kama talanta ambayo kuna wakati utafika ambayo atakayetolee hesabu. Kwa hiyo ikiwa unajua kabisa kwamba mimi ni chombo ambacho nimebeba kitu fulani cha kimungu ndani yangu, hili somo linakuhusu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa uviachilie. Inawezekana saizi haujajua, lakini vile vitu ambavyo unavipa nafasi sana kwenye maisha yako viondoe, alafu mpe Yesu nafasi uone atakachokufunulia kwenye maisha yako, mwenyewe utashangaa. Watu wote ambao tunawafurahia na tunawapenda, ambao wengine wanatutia moyo, wao pia kuna wakati walijiona kama vile hawastahili chochote. Kuna watu ambao walikuwa wamekataliwa kabisa kwenye jamii. Kuna watu ambao walionekana hawafai kabisa. Kuna wengine ambao wanapitia maisha magumu kiasi kwamba walikuwa hawaioni kesho yao, lakini waliposalimisha maisha yao kwa Yesu na kumpa Yesu nafasi, Yesu aligeuza ule ukawaida ambao ulikuwa nao ile mabalasi na kufanya kuwa chombo kilichobeba divai ambayo inatakiwa ijibu maswali ambayo ile harusi ilikuwa inasubiri. Usikubali kuishi maisha ya kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Na usikubali kuzoelea maisha yasiyompendeza Mungu, kwa sababu hayo ndio yanafifisha kile ulichokibeba ndani yako. Yale maisha yasiyompendeza Mungu ndio yanafifisha kile cha kimungu ulichokibeba. Na shetani anakushawishi uendelee kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, kwa sababu anajua utakapoamua siku moja, sasa ninaachana haya mambo, ninamtafuta Yesu, ule utawala wa kimungu ndani yako utauwika. Alafu yeye atakuwa hana nafasi ya kuyatesa maisha yako, kwa sababu anafaidi kuyatesa na kuyadhuru maisha yako, kwa sababu wewe unamsikiliza na unaishi maisha yasiyompendeza nani? Mungu. Siku utakapoamua kugeuka kama mwanampotevu, ukageuka nyuma ukasema nitaenda kwa baba yangu, ndipo utakapojua kwamba kuna karamu ilikuwa inaandaliwa kwa ajili yako. Kuna mwanambuzi alikuwa ameandaliwa kwa ajili yako. Kuna kitu kizuri kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili yako. Muda usingetosha, tungeweza kuleta mifano ya watu wengi ambao tunafurahia sasa hivi maisha yao, lakini walikuwa si kitu mpaka walipokutana nani? Na Yesu. Tunamsoma Petro sasa hivi tunasema, mpaka kanisa moja limesema kwamba Petro ndo askofu wao wa kwanza, sijui wamepatia wapi, lakini leo tunamfaidika Petro sio kwa sababu alikuwa msomi sana, wala sio kwa sababu alikuwa mwenye pesa sana, lakini kwa sababu ni mvuvi aliyekutana na Yesu, alafu Yesu akamfanya kuwa mvuvi wa nani? Kila injili inapohubiriwa lazima utasikia habari za Petro zinatajwa, kwa sababu ni mvuvi aliyekubali kusarenda maisha yake kwa nani? Kwa Yesu. Lakini sio kana kwamba alikuwepo peke yake. Inawezekana kuna wavuvi wengine waliendelea na uvuvi wao ambao habari zao tukuwahi kuzisikia, nataka tuzisikie tena. Sijui unataka kwenye kundi lipi kati ya wale wavuvi ambao wanafanana na Petro ambao maisha yao yalitumika kwenda kuwavua wengine, au ni yule mvuvi ambaye historia yake inasema tu alizaliwa, akasoma, akafanya kazi, akaolewa, akaoa, akazaa watoto, akafa, kitabu chake cha maisha yake kikafungwa. Lakini watu ambao wanatamani kuishi kutimiza kusudi la kimungu watakubali kusarenda kila wanachokifanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kuambia kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ila ukiamua kuwa kawaida ni kwa sababu umeamua mwenyewe. Wewe ni nuru inayong'aa ambayo inatakiwa iangazie wengine wapate kumjua Mungu aliye naye. Wewe ni chumvi ambaye unapokuwa mahali popote unafanya wengine wanapata ule uzuri wa Kristo. Wewe ni taa iliyowashwa ikawekwa juu ya kilima ili iweze kuangazia watu wengine. Lakini hicho kinabaki kwako wewe mwenyewe. Kama utaamua kuachilia kila kitu ambacho kinamsonga Yesu kwenye maisha yako asiweze kutengeneza, basi utabaki kuwa sasa na ile mabalasi ambayo desturi yake ilikuwa ni watu wanatawaza, historia yake inaishia hapo. Lakini ukiamua leo kutoka kwenye yale mabalasi alikuwa anatawaza kuwa mabalasi yaliyobeba divai ambayo inasubiriwa huko kwenye harusi ya Kana, inawezekana.
Ile kwamba bado unapumua na una uhai ulionao saizi, nafasi ipo. Siku utakapoondoka tu pap, ndipo utakapojua kwamba hakuna namna nyingine inaweza kubadilisha hatima yake. Lakini ile kwamba bado unaishi, Yesu bado anakuhitaji na anataka kutengeneze kuwa chombo kimfaacho yeye kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalizie na mfano mmoja. Ikitokea kwamba kuna wakati Yesu, kuna mfano alitupa akatuambia anaweza akaijaza divai yake kwenye kile chombo ambacho hakijatengenezwa, lakini kuna gharama. Yaani kuna uwezekano chombo ambacho hakijakubali kutengenezwa kikajazwa na divai ya Mungu, lakini kuna gharama, kuna hasara. Tufungue Luka sura ya 5, Luka sura ya 5 mstari wa 37 mpaka 39. 37 mpaka 39 inasema, wala hakuna atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe ikamwagika na viriba vikaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nirudie tena tuisikie. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, na divai yenyewe itamwagika na vile viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti yake kutoka katika kiriba vipya. Wala hakuna anywaye. Tuiache hii kwanza. Kwa nataka usikie hii hapa ya kwamba divai mpya inahitaji viriba vipya, mfumo mpya, yaani ili Mungu ajaze uwepo wake kwenye maisha yako na utembee sawa na kusudi la Mungu lililoumbiwa, ni lazima ubadilishe mfumo kutoka kwenye wa zamani kuwa mfumo mpya. Maandiko yanatuambia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Kipya. Ma.
Kwa kila Yesu anapokuja kwenye maisha yako lazima akubadilishe. Kuna waimbaji ambao Mungu amewapa sauti nzuri sana, wanaimba vizuri sana, lakini kwa sababu wenyewe ni viriba vya zamani, ule upako waliopewa wa kubariki wengine unawaharibu wao wenyewe. Ule upako waliopewa, kuna wahubiri ambao Mungu amewabariki wanahubiri vizuri sana, ile kwa sababu tu wamekuwa ni viriba vya zamani na hawataki kuacha mfumo wa zamani wa maisha yao. Ndio maana ule upako badala ya kuwapeleka katika viwango vipya unawaharibu wao wenyewe. Kuja kusikia kuna waimbaji ambao ulikuwa unapenda nyimbo zao, lakini unakuja kusikia stori zao, alikuwa ni mlevi yule. Kuna mwimbaji mmoja ameondoka siku za karibuni, watu wakawa wanasema sema stori zake, sijajua walikuwa wanamtengenezea kwa sababu ameondoka, sijui ni kweli ama sijui ni uongo, lakini alikuwa ni mwimbaji ambao watu wengi walikuwa wanapenda nyimbo zake. Baada ya kuondoka ndio stories zinakuja, alikuwa na maisha ambayo hayakuwa yanampendeza nani? Mungu. Binafsi nikasema moyoni mwangu niliumia, nikaona kama akiwa ameondoka katika ile hali, basi usalama wake ni mdogo kwa anakoenda. Lakini kuna gharama sana ikiwa utapokea kile cha kimungu katika mfumo wa zamani wa maisha, utakuharibu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu ambao walikuwa wanaiombea ndoa, Baba ninaomba mume, Baba ninaomba mke, kumbe bado hajatoka katika mfumo wa zamani. Mungu akampatia kile anachokihitaji. Yule mke akamtoa kanisani, yule mume akamtoa kanisani. Ukimuuliza niko busy na ndoa yangu, niko busy na mtoto wangu. Mtumishi, mbona huonekani siku hizi? Siko busy na biashara yangu bwana, siku hizi wateja wengi sana Jumapili. Lakini kabla ya hapo alikuwa anaomba sana, Mungu nibariki. Mungu akambariki, akajaza divai kwenye kile kiriba cha zamani, kikamtoa kanisani. Kwa kuna wakati Mungu anazuia baraka kwenye maisha yetu, sio kwa ajili ya kwamba anatuchukia, lakini anataka tubadilishe mfumo wa maisha, tuweke katika mfumo mpya ambao hata akitubariki zile baraka zitatufanya tukae kwake.
Yaani hataki kukupatia kitu hicho kitu kikutoe kwenye kusudi lake. Hataki uharibikiwe na chochote ambacho atakuwa amekupa. Anataka chochote atakachokupa kikampe yeye utukufu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Tunamkumbuka yule Iskarioti, si ndio?
Amen.
Yule Iskarioti, tukiachilia mbali mambo mengine ambayo yanazungumzwa, yule ndugu alipewa nafasi ya kushika mfuko wa fedha kwa wanafunzi waliokuwa wanaambatana na Kristo. Lakini je, tunajua kwamba ule mfuko wa fedha ndio ambao ulimfungulia mlango wa yeye shetani kumpoteza kabisa. Alipewa nafasi ya kuwa mtunza hazina wa huduma ya Kristo. Nafasi ile ndio ambayo shetani alitumia kumharibu nani? Yuda. Akamuuza nayo Yesu. Pamoja na kwamba yote alikuwa amekusudiwa na nini na nini, tuache, lakini tujue tu kwamba yule Yuda kilichomuondoa ni nafasi ile, nafasi ya utunza hazina aliyokuwa nayo ikawa ni mlango wa shetani kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hakuja kumlazimisha, bali yake Yuda alimtengenezea shetani mazingira ya kuja kumharibu. Kwa hiyo kuna channel ambayo Yuda alimfungulia shetani, na shetani alipoiona akaitumia hiyo hiyo kumvuruga. Mungu anatupenda sana na anataka atupe kila kitu ambacho in fact ameshatupa kila kitu, lakini ili tuweze kuweza kuishi ile viwango vya kiungu ambavyo ametupa, anataka tuachane na mfumo wa zamani na desturi ya kwanza. Tukiacha desturi ya kwanza, hakuna mahali ambapo tunaweza wakaelezea kile kiwango cha kimungu ambacho atakachoonekana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka tuzungumze leo. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka tukizungumze leo. Kutoka kwenye ile somo ambalo mtumishi alizungumza wiki iliyopita, nikaona wakati bado tuna tafakari lile, tuongezee na hichi kwanza leo. Ni kwamba sisi ni chombo cha Bwana ambacho Yesu anakitengeneza kila siku kimfae kwa kila kazi iliyo njema. Kitu kimoja hapo ambacho tumekiona ni kwamba ili tuweze kuwa vyombo vizuri, lazima kwanza tuache desturi za kwanza, na tukizaja desturi za kwanza, yeye atatujaza Roho wake, na akitujaza Roho wake, kuna watu wanasubiri hiyo divai ambayo ni Roho wa Kristo aliye ndani yetu kwenda kuwabariki wengine. Petro alipojazwa ile divai, hapo hapo akatoka na watu wake wakaenda kuhubiri, watu 3,000 wakaokoka, watu 5,000 wakaokoka. Paulo alipojazwa Roho Mtakatifu, Asia yote ile Asia yote ile, unajua Uislamu wa saizi umekuja kutokea miaka fulani baada ya mateso ikawa mengi sana kwa Wakristo pale, lakini ile Asia yote ilikuwa Wakristo, kazi ya Paulo na timu yake aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mahali popote ambapo ulipo saizi kuna nafasi unayo. Nafasi ulionayo, mpe tu Yesu nafasi, mruhusu. Ondoa kila anachokwambia kiondoke kwenye maisha yako. Ondoa ile dhambi ambayo inakusonga kila wakati. Ondoa ule utaratibu wa desturi ambazo unazo za kawaida. Alafu tamani kujazwa na yeye. Ukijazwa na Roho Mtakatifu utaenjoy sana maisha ambayo Mungu ametupa. Unajua Roho Mtakatifu kuna mahali pengine wanamuita Roho wa uwepo wa Mungu. Yaani anapokuwa ndani yako kuna uwepo wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Mahali ambapo unahitaji faraja, yeye atakuwa mfariji wako. Mahali ambapo unakosa amani, yeye ataachilia amani ndani yako. Mahali raha na amani katika Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, haya mambo kwako yatakuwa kwa wingi. Utakuwa mtu wa kukasirika kwa haraka, utakuwa mtu wa kukosa amani, bali utakuwa kila wakati ni mtu ambaye unatembea katika haki, furaha na amani. Tusimame.